Naam, bila sababu za msingi.
Nini afanye za msingi?
Maana kuna sababu ambazo sio za msingi.
Ndio.
Umeona ambazo zipo. Inawezekana yeye akaziona sio za msingi, lakini mume wake akaziona za msingi. Hapa kuna utofauti wa ufahamu. Sasa sisi hatutaki kusema kwamba labda tunamtetea huyu ambaye amemnyima mke wake haki yake hiyo ya muhimu sana katika maisha ya ndoa, lakini kwa akili ya kawaida sidhani kama kwa mwanamume kwa mke wake akaacha tu kufanya naye tendo la ndoa ambalo ni moja katika misingi mikubwa ya ndoa, kwa sababu watu wanaoana moja ya sababu za kuoana ni kukidhi matamanio yao katika njia ya halali. Umeelewa Sheikh Ramadhan?
Ndio.
Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema
Sawa sawa.
kumwambia vijana, ya maashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Uwezo uliozungumzwa pale ni uwezo wa kumtunza mwanamke kichakula, mali, nyumba, nini, yani matumizi haya ya kawaida. Uwezo wa pili ilikuwa ni afya, kwa maana ya maingiliano ya mume na mke, ile kitendo chenyewe. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Kwa hiyo mmoja katika misingi mikubwa ya ndoa ya mtu kuruhusiwa kuoa ni hii mambo mawili. Sasa unapokuwa unamhudumia katika chakula tu na nyumba na kila kitu, lakini katika upande wa malazi, katika upande wa mahusiano ya kukidhi matamanio yenu humhudumii, ina maana kwamba wewe umeshindwa kumhudumia yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kama anazungumzia sababu sio za msingi anazungumzia, aende kwa kadhi, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa hukumu hapa kwa sababu hatujui undani wa kadhia yenyewe jinsi ilivyo au hizo sababu.
Au hizo sababu sisi hatuzijui.
Mara nyingi mtu anaweza kuuliza swali ili fatwa tu itoke, ifuate ile fatwa, inakuwa sio sahihi. Lakini haya masala ambayo yanahitaji swali na jawabu, sawa, aende kwa kadhi amwelezee.
Ndio.
Kadhi atamhoji, atamuita mume wake, atamueleza. Inawezekana ana matatizo, inawezekana ni mgonjwa, inawezekana kuna maudhi makubwa yaliyofanyika, inawezekana kuna sababu yote ambayo sisi hatuifahamu. Na kutokana na mazungumzo atakayezungumzwa, kadhi atatoa hukumu. Lakini hapa sisi sio kazi yetu kutoa hukumu.
Ndio.
Tunachozungumza ni kwamba hili ni tatizo lipo, linatakiwa litatuliwe katika njia ya mahakama ya Kiislamu. Watu wafike kwa makadhi waelezewe tatizo waliokuwa nayo. Allahu a'lam. Naam.
103.6 Radio Qiblatain FM.